Kwa majina ni Kamau wa Kisumu. Kulingana na muda, mimi nitasema machache. Ya kwanza kabisa, tukiongelea hii maneno ya yenye inafanyika hii ya bipartisan talk ya kina Kalonzo na nini, mi naona dawa ya hao watu itakuwa tu maandamano. Hiyo maneno ya mazungumzo naye hakutasema kitu hapo. Mi naenda direct kwa mada zangu. Oya, mu mrembo ni mrembo, achana yeye. Mi naenda direct kwa mada zangu. Mada zangu inasema hivi: hii dunia, hii nchi, saa hizi tunasema vizuri, hii dunia kama mna pesa, pesa ndio kila kitu, ndio mtasikizwa. Hii dunia kama mna pesa, hata mama yako mzazi anaweza zikwa ile siku yenye hamtaki. Ndio maana tunasema sisi kama vijana wenye hawana kazi, saa hizi maneno iko ngumu sana na sisi, na ndio tunataka vizuri hii serikali iamue na ipee vijana kazi. Na mimi nasema hivi, hapa Nairobi watu wanaishi penye tofauti tofauti. Kuna wale vijana wanaishi kwa nyumba ya mabati suit yenye sasa hili tangazo niliambiwa lazima nitangaze hapa. Kama unaishi kwa nyumba ya mabati suit, umebarikiwa na mtu, hata kama uko kwa hiyo nyumba, tafadhali jua ule jirani yako pia ako na mtu kando yake. Hata kama unaweka ngoma kidogo, waje kubehave sana tafadhali. Nyumba ya mabati suit umejua iko na kelele. Tafadhali nikimalizia juu ya muda sasa, na unaona watu wanatoka, namalizia hivi, penye saa Kenya imefika, inabidi sasa tukae chini vizuri na tuone tunaenda wapi. Mi sitaki kuongelea sana maneno ya William Samoei Ruto vibaya ama nini, lakini mi namuomba sasa, ashakuwa kiongozi, mi namuomba tafadhali, pea vijana kazi. Ulisema pale nyuma Uhuru Muigai Kenyatta hakufanya kazi. Jana tulikuona umeenda kufungua ile barabara yenye Uhuru Muigai Kenyatta alijenga. Ulisema saa hizi unataka kuenda pale Mount Kenya kwa siku 5. Hebu jiulize, hadi hapa Mount Kenya sasa unaenda siku 5. Tafadhali mi leo nasema tu kwa upole, William Samoei Ruto, tunakuomba sisi kama vijana, pea vijana kazi, pea wale wakina mama mboga uliwadanganya kazi, pea wale watu wa pikipiki uliwadanganya kazi, na maneno itakuwa sawasawa. Mi sina.